Yes.
Tumefurahishwa na uwepo wako sababu tunaheshimu nafasi yako kwenye game, lakini pia ukaheshimu kile ambacho ni mwaliko wa Maua Sama kwenye hii project yake.
Yes. Yeah.
Binafsi kama mdau, kama mwanasanaa pia, umevutiwa na kipi ambacho kimefanya uendelee kuwepo mpaka sasa hivi?
Kwanza Maua aliniheshimisha. Alichofanya yeye hakutaka kutuma mtu yoyote awasiliane na mimi, alinivutia waya yeye mwenyewe. And she was like, my brother, na jambo langu, nafikiri unanifollow Instagram, utakuwa umeliona, linafanyika maeneo ya Salt, Oyster Bay, naomba uwepo wako. I was like, out of respect, nimependa umenipigia, umenialika wewe mwenyewe, so nitatokea. Na kweli nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mtu wa maneno yangu. Kwa hiyo nimekuja hapa, nashukuru nimekuja, nimefurahia nilichokuta. Ni EP, as you know, extended playlist, ina ngoma 7, 6, 7, yes.
Saba.
Zote kali, nimependa sana. Unajua mimi ninavyozichukulia EP, huwa nazichukulia kama mpango wa msanii ambaye hana uhakika kama kuna hit ndani yake. Kwa kaamua kuzicompile zile zote na kuzitoa ili ikitokea itakayopendwa au zitakazopendwa ndo ziwe hit. Ndio mimi ninavyochukulia yani. Msanii nikisikia anafanya EP. Umeelewa vizuri. Sasa anapokuta mtu kafanya EP alafu ngoma zote kali, inakuwa ni jambo la tofauti kidogo, new phenomenon. Ndio ninavyochukulia mimi.
Okay, sawa. Fidi, Maua Sama wakati ana tease kuhusiana na ujio wa EP yake.
Maua mwenyewe huyu hapa. Maua, oh.
Muulize anataka anijaze yani nivimbe hapa.
Nilikuwa nataka niseme kitu kimoja, naomba nirudie Maua.
Okay.
Mimi nikisikia msanii anatoa EP au ninavyochukulia EP, mi EP nachukulia kama njia ya msanii muoga ambaye hana uhakika ya ngoma zake nyingi alizorekodi kama zinaweza kuhit.
Eh. Okay.
Kwa hiyo anaamua kuchambua baadhi na kuziweka kwenye EP ili ikihit kama bahati aendelee kuwepo.
Okay.
Yaani anatafuta hit, amekosa kujua ni ipi.
Okay.
Lakini sasa nashangazwa nakuta wewe umefanya EP, as in extended playlist, alafu naona kama mangoma yote makali ambayo yanapaswa kuwa kwenye official album.
Right.
Kwa hiyo nakuwa najiuliza huu nyama wewe umeutoa wapi?
Imagine. Well, it was sent from heaven. Tuseme ni zawadi kutoka kwa Mungu. Oh my God.
Asante.
I'm so blessed to have you, my brother.
Ndugu waandishi, mimi nilikuwa na swali.
Ongea basi maudambudambu. Yaani hata unisifii, mwaga masifa.
Sawa. Ndugu waandishi, mimi nilikuwa na swali moja tu kwake, naombeni mniruhusu nimruhusu yeye aende.
Basi ni mhaya. Piga maunyama yako hapo.
Okay, sawa.
Waandishi wameniruhusu kwa sababu swali nilokuuliza limewatosha, wameniruhusu nikuruhusu wewe unaweza kaenda sasa.
Eh.
Haya waandishi, tuendelee na interview yetu.
Okay, sawa. Maua Sama wakati ana tease kuhusiana na ujio wa EP yake, mara nyingi anatuambia anakuja na ngoma ambayo pia na dakika 23 kitu kama hicho.
Yeah.
Yeah, but lakini pia leo amekuja na kitu ambacho pia ni tofauti, labda pengine kisanaa ikoje kama msanii ambaye pia umekuwa kwenye game kwa muda mrefu.
No, aliposema kwamba anakuja na ngoma yenye dakika 23, mimi tayari nilimuelewa kwamba huyu ana kitu fulani ambacho ni kama mwendelezo. Umeelewa vizuri? Unajua sometimes album inaweza kuwa ni continuation ya ile story yako. Labda unataka kuongelea namna ambavyo ulikokulia, ulikosoma mpaka ulivyoanza kazi na kuwa mzazi kwa watoto. Kwa hiyo kunakuwa kuna ile story unakuwa unaisimulia. Kwa hiyo niliposikia anakuja na ngoma ya dakika 23, tayari mimi kama mtu creative nikasema huyu ana kitu fulani. Naamini msiamini, mimi nilihisi kabisa kama huyu ana filamu nini huyu. Kwa hiyo sijawa surprise kuta kwamba ana filamu kweli, lakini kilichonishangaza ni kwamba kusikia na yeye kaigiza. Sasa swali langu ambalo linasumbua kichwani ni moja, kaigiza kama steering au jambazi? Hiyo sasa ni kwa watu tutakapoangalia tutajua. Ndio.
Naam, kitu kama hiki alishakifanya Dax Marekani.
Yeah.
Rapper alishafanya wimbo mrefu dakika kadhaa zaidi ya dakika 20.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu ambacho nilivyosikia mimi pia ni waza hivyo hivyo. Kwa nini ukudhani pengine ni wazo ambalo kachana, yani sio kama mambo na filamu, pengine Maua kachana.
Yeah. Nilitaka kuwaza kama ambavyo uliwaza wewe kwa wazo hilo la Dax. Lakini alipoanza kutambulisha maproducer tofauti tofauti, mara huyu naye ana mchango humu, huyu naye ana mchango humu, nikasema huyu na huyu siwaoni studio pamoja wakipika kitu. Kwa hiyo atakuwa huyu alipika chake na huyu alipika chake. Kwa hiyo akanitoa huko. Yes.
Tuongelee pia kuhusiana na safari yako ya Kenya, Mombasa, right?
Sasa hivi.
Ilikuwa ni safari labda ya kimuziki ama uliamua kwenda zako kwenda kuenjoy na vitu vingine?
Aha. Kwenye matangazo ya kuonekana kwa mwezi ulionekana kule.
Mimi nikasema kuna sababu ya kwa nini mwezi umeonekana kule. Nikapachagua kama sehemu ya kwenda kusherehekea sikukuu ya Idi. Kama surveyor, inapokuja swala la kusafiri, mimi naamini kwenye kujifunza unapokuwa safarini au sehemu unayoenda. Mimi ni aina ya msanii ambaye kama nina show London leo, basi nikifika London siishii hotelini. Lazima nitatoka, niende nikajimix mtaani, niende sehemu tofauti tofauti. Kwa ni wapi, kuna nini kinaendelea mjini wapi, kuna nini, ndio zangu hizo. Kwa hiyo mara nyingi sehemu nyingi ambazo huwa naenda huwa naishia ku gain experience nyingi sana, pengine kuliko hata wakazi wa huko. Umenielewa vizuri. Sina tabia kama za wasanii wengine, ukifika sehemu najifungia tu hotel, sio zangu hizo. Mimi nishazoea kupatikana kote, kuonekana na watu wote, kwa sababu kuna tofauti kati ya maisha yangu binafsi na asiri na yale mbele ya kadamnasi yako tofauti na haya mawili. Asante.
Naam, Fid Q, tumeona pia ulikuwa karibu zaidi na Kalamoto Kiungo. Yule ni msanii wa muziki wa rap ambaye anaheshimika, lakini pia ana uwezo mkubwa ambao nadhani ulishawahi kukiri kwamba ni kati ya wakali.
Yes. Ndio.
Kuna chochote ambacho kimetokea kisanaa kati yako wewe na yeye?
Kalamoto ni msanii ambaye nimeanza kufahamiana naye kwa muda mrefu. Nakumbuka nilikuwa nina show Arusha kwa inaitwa Cannes Festival. Alikuja, niko stejini ananistua niko hapa. Kwa hiyo nikampandisha juu ya jukwaa kama surprise kwenye beat ya Fresh na alifanya maajabu sana. Tangu enzi hizo tukawa washikaji sana. Nimeenda Mombasa kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anawasiliana na mimi, tunawasiliana kwa wingi. Nikasema kwa kuwa niko Mombasa, it's only right kumpata Kalamoto na niweze kuhang naye, niweze kupiga naye story nyingi kwa urefu, zile ambazo huwa tunaziongea kwa wingi kwenye simu na vitu kama hivyo. Sikufichi, experience ilikuwa nzuri. Kalamoto ni mtu poa sana. Amejitahidi kadri ya uwezo, katenga muda wake, tumehang, kahakikisha kwamba anaenda sehemu nzuri, sehemu ambazo ni safe, na tumefurahia wote uwepo kule. Ilikuwa iko kitu positive sana na niliona kwamba ni heshima kubwa. Yaani ni sasa na mtu kaja Mwanza afu mimi niko Mwanza, afu kama huja kunitafuta mimi nimuonyeshe Mwanza ikoje, definitely nitaichukua kama ugeni wa heshima na nitamfanyia kama ambavyo amefikiria.
Naam, na tuna deni, kuna deni ambalo lipo kwenye tasnia bado. Fid Q alisema kwamba anafikiri ni vizuri atoe kitabu chake ama kinachohusu maisha yake kuliko tu kila siku anazungumza vitu kwenye interview.
Yes. Yeah.
Itakuwa ni heshima zaidi kutufahamisha tarehe rasmi ama mpango umefikia wapi wa kuja kwa kitabu chako.
Swali zuri sana. Kitabu naandika kweli na nilivyokuwa sio mtu wa longolongo. Kitabu nakiandika tena, hii labda naweza kawasaidia waandishi wengine kwa majumbani kwao. Kitabu mimi nakiandika mwenyewe kwenye simu yangu ya mkononi. Sijui umenielewa vizuri. Kwenye simu kuna app inaitwa Pages. Hiyo Pages hiyo ni hii hapa. Hii hapa ndo Pages hii hapa. Sasa hiyo inakupa nafasi ya kuandika kitabu chako. Unaona kwa mfano hapa, humu kuna copy kama ya kitabu changu unaweza ukaiona. Sijui kamera zenu zina zoom vizuri.
Jamani, tuzom.
Fanyeni kuzoom wakati ina load ili tukifika kikifunguka tuweze wote kuona. Ehe, kitabu kina load. Nitaka muone tu sample ya ninachofanya. Umeona? Kitabu ndo hicho. Kinaitwa The Swahili Kid. Hapa inakuwa inakupa mfano, inakwambia Farid Kubanda FID Q is the metaphysical poetry alchemist who remains in the lab formulating metrical structured prose in his quest for the elixir of immortality for Bongo hip hop. He's also known as the Swahili Kid. Umeona bana, kitabu hicho kina quote hapa, kupigia ngome ya jicho na mpiga sikio akuuliza unaonaje, na muuliza unajisikiaje. Imeelezea hivyo vitu hapo. Kuna sehemu hapa nazungumzia golden era of hip hop.
Golden era
Nakwambia kwamba I grew up in a golden era of hip hop.
culture.
I believe the quality golden era because back then hip hop was all about art, culture and expression. Kwamba mimi nilikuwa katika golden era of hip hop.
Okay.
Zama za dhahabu za hip hop, kwa sababu enzi hizo hip hop ilikuwa ni masuala ya utamaduni zaidi, sanaa zaidi na expression. Muziki ni expressions of life. Mtu anaelezea mambo yake aliyo experience katika maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeelezea katika hichi kitabu changu, umeelewa vizuri. Sehemu ambazo ni interesting katika hichi kitabu ni kwa mfano kuna hii Sisters of Assumption of God. Hii ni shule inaitwa Weruweru. Hii ni shule ambayo mama yangu kasoma. Weruweru iko Moshi. Umeelewa vizuri. Tukiscroll huku chini kuna hii The Exodus walisoma pale, kuna namna walihamishwa pale wakahamia Songea.
They were transferred to Songea Girls Secondary School. Nimeongelea story ya mamangu kidogo. Kwa ufupi, kuna mpaka mimi alivyokutana na mzee wangu mpaka mimi nikazaliwa. Umenielewa? Kwa ufupi, mzee wangu alikuwa ni accountant katika wizara ya nani ya no, wamekutana Morogoro.
Mwanza yote.
Kwa hiyo katika hichi kitabu nimekielezea humu. Umenielewa? Mambo ya Goma shenanigans ni alivyokuja kukutana na mzee wangu baada ya nilikuwa nimezaliwa. Alikuja akafikia huko akakutana tena. Nasa ndo kijiji ambacho mimi natokea. Kwa hiyo humu nimeita Nasa the home of the brave. Kwa hiyo kuna maelezo ya kijiji changu nini kimetokea na vitu kama hivyo. Uncle Rama. Uncle Rama ndio story ambayo ni interesting kabisa kwa sababu mimi nilikuwa inspired na mziki. Mziki kwa mara kwanza nimesikia kutoka kwa uncle wangu ambaye anaitwa Rama, ashafariki. May his soul continue to rest well. Kwa hiyo nimemuelezea kiundani vizuri alivyo na vitu kama hivyo. Muona hapa nimewekea na picha kidogo Uncle Rama mwenyewe unamuona kwa pale. Kwa ufupi kitabu kipo, kinakuja, kina mambo mengi mazuri. Nimeenda nimegusia hivyo, lakini yote na yote niwakumbushe tu EP ya Maua Sama unaweza kaistream kwenye digital platform zote. Umeelewa vizuri? Zote zote. Huko na kitu interesting kuliko vitu vyote, ina short film ambayo itakuwa inapatikana YouTube kwenye akaunti yake ya YouTube pia. Kwa hiyo msisite, mpitie huko kwa wingi, views ziwe nyingi, kwa sababu ndio ashaamua kuwa serious mwanamuziki wetu, basi na sisi tuwe serious naye pia. Jamani ndugu waandishi, mimi nimetumia
Okay, swali la mwisho Fidi. Juzi kati tunaona baadhi ya wasanii wa Kongo ambao pia walikuwa kwenye game kwa muda mrefu, maeneo ya Temeke pale iliandaliwa shows kwa ajili yao, lakini FID Q hatukumuona pale kwa ajili ya kukumbuka zile moments na baadhi ya wasanii wenzako kama wakina Daz Baba, wakina Datas na vitu kama hivyo.
yeah.
Pengine hukupata nafasi, labda ulitamani labda kuwepo pale.
Nafikiri kama ulimsikiliza ndugu mwandishi mwenzio kutoka kuniuliza habari za Kenya, maana yake ni kwamba nafikiri kiratiba nilikuwa niko Kenya. Yes, lakini nilifuatilia ile kitu online, nimeona event imeenda vizuri sana. I was happy to see Daz Baba ana perform, anaimba namba 8. Sikuwahi kujua kama Daz Baba anaweza akapiga verse yangu, nimeona anapiga, nilifurahi sana. Umeelewa vizuri. Nafikiri matamasha kama haya yanatakiwa yawe mengi, na kiukweli kabisa mziki ule nafikiri mliusikia ulivyokuwa mzuri. Wale watu wanastahili support, na ule ndo mziki ndo ulikuwa mzuri namna hiyo. Nafikiri mtu aliyokuwa wazamu ya kunifuata leo ashafika maeneo haya, ndugu waandishi wa habari. Mimi siwafichi, ninawapenda sana, lakini muda wangu umenipenda zaidi.
Tunakupenda pia brother.
Mbarikiwe sana jamani.
Shukrani sana.
Asanteni sana.